Na niwapongeze pia kwa kuweka mada nzuri ambayo kwa kweli kwa wakati tulionao inapaswa kabisa kujadiliwa kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Samani.
Karibu sana.
Lakini Maria, kabla sijaendelea mbele, napenda tukumbushane hapa kwamba tuliwahi kupewa wito kwamba sisi wakosoaji wa serikali tusitumie lugha mbaya, tusitumie matusi, tukosoe kwa staha. Wito huo nadhani tunaukumbuka. Sasa mimi nitauheshimu leo huo wito, nitaikosoa serikali kwa haya ambayo yanaendelea kwa staha. Na kabla sijaanza kukosoa, naomba kwanza niwapongeze kwa haya ambao wameyafanya, kwa sababu ndio namna ambayo wanataka tuwakosoe kwa kutumia njia hii. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana serikali kwa kuchukua mkopo wa dola takribani bilioni 2.5 ambao ni sasa na shilingi trilioni 6 kwa masharti hayo ambayo wamepeana wao. Lakini pia niwapongeze serikali kwa ufafanuzi mkubwa sana ambao unaendelea kufanywa na maafisa mbalimbali. Lakini pia niwapongeze Chama cha Mapinduzi, pia nao wameendelea kutoa ufafanuzi kuhusiana na hii mikopo ambayo serikali imekwenda kusaini, mikataba ambayo imekwenda kusaini huko kwa ajili ya kuweza kupata mikopo. Nawapongeza sana serikali. Lakini tunapowapongeza hivyo, mkubali na nyie kusikiliza maoni yetu ambayo yanaelezea maumivu tunayoyapata kwa haya ambayo mnayafanya, kwa sababu jambo ambalo limesainiwa, hilo jambo ni dhahiri. Hatuhitaji ufafanuzi wa mtu, kila mtu anaibuka tu. Dick Tom and Harry anaibuka, mara Joketi, mara sijui nani, ufafanuzi, mara balozi, mara msemaji wa serikali, mara waziri wa habari. Unaona, tunachanganyikiwa tu. Tunahitaji muweke hiyo mikataba hadharani. Hiyo mikataba inajieleza yenyewe, na bahati nzuri wenzetu Korea, ambako ndo mmekwenda kuingia nao huo ubia huo, wao kwao haya mambo sio siri. Juzi niliandika kwenye ukurasa wangu kwamba kama mnasema Deutsche Welle wamesema uongo na vyombo vingine vya kimataifa vimesema uongo kuhusiana na kile ambacho Tanzania imekifanya baina yake na serikali ya Korea, tupeni sisi maelekezo twende tukavishtaki hivyo vyombo. Lakini badala yake mpaka leo hakuna maelekezo yoyote ambayo yametolewa na serikali kwa wanasheria au kwa mwanasheria mkuu wa serikali kuweza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya hivyo vyombo vya kimataifa ambavyo kwa maoni ya serikali wao wanadai kwamba wamepotosha. Hii haikubaliki jamani. Inawezekana nyie leo mnapata privilege fulani fulani kwa haya mambo mabaya yanayofanyika, lakini mkumbuke mtaacha wajukuu hapa, mtaacha vitukuu, lakini mnao ndugu wengine ambao hawana privilege kama mlizonazo. Jaribuni kufikiria mbele. Yaani hichi ambacho kimefanyika huko Korea, mimi naweza nikasema ni matumizi mabaya ya akili kabisa kabisa, hakuna namna nyingine. Na kwa nini kila mara ambapo serikali inakwenda kuingia mikataba ambayo ina sintofahamu, badala ya mikataba hiyo kuwekwa hadharani, tunaanza kupangwa kwa kupewa ufafanuzi ambao hauna kichwa wala miguu? Sisi tutaendelea kukosoa tu, na sasa hivi tutakuja na staili ya kuwasifia in disguise, huku tukiendelea kuwazodoa. Na msipojirekebisha, sisi tutaendelea kuwasimanga, kwa sababu hii nchi ni yetu sote. Wakati tunaanza kufanya hii miradi ambayo inaitwa miradi ya kimkakati awamu ya 5, tuliambiwa hiyo miradi tunaifanya kwa fedha zetu za ndani, tena kwa keshi. Kwa mfano ununuzi wa ndege tumenunua kwa keshi. Hizo ndege mpaka leo ufanisi wake kila Mtanzania ni shahidi. Ripoti ya CAG kila siku inatoka ikielezea hasara ambayo inatengenezwa na hilo shirika la ndege la Tanzania. Lakini jana tu hapa tena tumesikia waziri wa fedha anaiomba serikali ya China kupitia benki ya Exim ya China iweze kutoa mkopo wa kumalizia ujenzi wa reli ya mwendokasi. Wakati tulishapangwa miaka nenda miaka rudi huko nyuma kwamba hii reli tunajenga kwa fedha zetu za ndani. Sasa tunashindwa kuelewa kipi ni kipi, tushike kipi tuache kipi. Waziri wa fedha anasema hakuna wizi unaofanywa katika serikali. At the same time rais anasema kuna kikundi cha watu wanaiba fedha za serikali.
Sasa unajiuliza wewe kama mwananchi wa kawaida, kati ya hao viongozi wawili unatakiwa kumwamini nani? Kwa hiyo mimi niseme tu wazi kwamba jamani, kama kuna wakati ambapo Watanzania tunapaswa kuweka tofauti zetu pembeni, tunapaswa kuweka uoga pembeni, ni kipindi hiki ambapo nchi inaelekea kusiko. Yaani sawasawa na gari ambalo limepoteza mwelekeo, halijui hatima ya kituo cha mwisho kitakuwa ni wapi na kama watu watafika salama walio kwenye hilo gari. Ndio kipindi hiki sasa. Tunakopa sana, lakini ukilinganisha kiwango cha fedha ambazo tumekopa na maendeleo ambayo tunaaminishwa kwamba yapo, haionekani. Jana tunaanza kuambiwa hapa eti mahakama na yenyewe inaadhimisha miaka 3 ya Samia, mahakama. Sasa nikajiuliza, tumekuwa na mahakama kuu hapa Tanzania tangu mwaka 1920 wakati huo ikiitwa Tanganyika. Lakini tulipopata uhuru tukawa na mahakama yetu ya Tanganyika, lakini baadaye ya Jamhuri ya Muungano. Jaji ambaye tunamkumbuka sana katika historia ya mahakama ya Tanzania ni marehemu Jaji Nyalali. Lakini Nyalali amefanya kazi wakati wa utawala wa Mwalimu ambaye na yeye amekaa miaka mingi kuliko rais mwingine yoyote. Mwalimu amekaa madarakani miaka 24. Mimi sikuwahi kuona mahakama chini ya uongozi wa marehemu Jaji Francis Nyalali wakiadhimisha miaka 24 ya Mwalimu mahakamani. Kwa hiyo inaonekana kama mahakama ndio imeanza leo na Samia ndio rais wa kwanza wa Tanzania. Kwa hiyo anatakiwa kuwa anasifiwa na kila mtu, kitu ambacho si sawa. Mahakama ni muhimili unaojitegemea kama ulivyo serikali na kama lilivyo bunge, na kila muhimili una majukumu yake. Hii tabia ya kila muhimili kujipendekeza kwa muhimili wa serikali ni tabia ya hovyo sana, na inaonyesha kabisa kwamba mihimili mingine haijielewi. Bunge ndio lingepaswa sasa hivi kusimama kidete kwa niaba ya wananchi kuangalia hii mikataba ambayo serikali inakwenda kuingia ina tija gani kwa wananchi, ina tija gani kwa taifa. Leo nenda hospitali pale, kila kitu ni kulipia. Bima ya afya inakusaidia kupata control number. Yaani bima ya afya hiyo ya NHIF hiyo haikusaidii wewe kupata matibabu bure kama ambavyo ilivyokusudiwa. Badala yake ukiumwa, ukienda na bima ya afya ya taifa, ukiitoa pale, watakachokupa ni control number, uende ukalipie ili upate matibabu. Sasa hii mikopo inatusaidia nini? Inatusaidia nini hii mikopo? Na kama unavyosema Maria, umenialika nizungumze kama mwanasheria. Hata hizi sheria tulizonazo sasa hivi zitatusaidia nini sisi wakati hata mahakama yenyewe hiyo imeshaingia kule kule kwenye mziki ambao kina Mwijaku wanaucheza, akina Steve Nyerere na wengine wa aina hiyo. Yaani hata kuwa mwanasheria sasa hivi kwenye hii nchi haisaidii. Kwa sababu hata hiyo mahakama, hebu angalia, kuna uteuzi umefanyika sasa hivi masaa machache yaliyopita, taarifa kutoka Ikulu, ofisi ya Rais. Ameteuliwa marehemu. Yaani kuna marehemu ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Anaitwa Milton sijui nani. Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo kateuliwa kuwa ni marehemu sasa hivi ana siku mbili, nadhani sijui kesho atamzika. Sasa kama mamlaka za uteuzi zinashindwa kuwa makini kwenye masuala madogo tu kama haya, uteuzi wa watu, hii mikataba tunaokwenda kuingia tena inasainiwa kwa lugha ya kigeni. Bora we Maria una damu umechanganya kidogo, lugha kwako sio shida, lakini wenzangu na mimi hapa, hii mikataba ambayo inakwenda kuandikwa kwa lugha ya baba mkwe hiyo, tunawezaje kuwa makini wakati kwenye jambo dogo tu la uteuzi tunashindwa kujua kwamba huyu mtu bado yupo hai au amefariki, na tunaendelea kumteua? Kwa hiyo hakuna umakini, hakuna umakini hata kama watachukia. Na mimi najitahidi sana kutumia lugha wanaoitaka wao kwenye kukosoa haya mambo na kutoa way forward, ili wasije wakatafuta kisingizio cha kusema angalieni mnashinda kwenye mijadala hiyo huko ya mitandao ya kijamii kutukana. Msitukane, na si hatutukani, wala sitegemei mtu kama atakuwa anatukana hapa, lakini hii misumari ambayo tunawapiga nadhani itawaingia vizuri na watakubali tukae tuwe na mjadala wa kitaifa, ili kila Mtanzania ambaye kimsingi anapaswa kufaidi rasilimali zilizopo hapa aweze kutoa mchango wa mawazo wa namna gani hili taifa linapaswa kujiendesha, kulinda rasilimali zake, lakini pia kunufaika na yale ambayo tunayo hapa Mwenyezi Mungu ametujalia. Haiwezekani ka kikundi fulani ka watu wachache ndio kanajipangia. Sasa hivi wamepelekwa kule wasanii kwenye hiyo safari, Nimesikia bodaboda na wenyewe wameomba, lakini najua wasanii wamepelekwa kimkakati ili wakirudi kule waje wafanye propaganda kusifia, kusifia tu. Yaani watu wanamsifia rais kuliko watu wanavyoweza kumsifia Mungu ambaye ni muumba wao. Na mimi ningekuwa rais wa nchi, ningetunga sheria ya kupiga marufuku rais kusifiwa. Kwa sababu unapomsifia rais unamfanya asiweze kuona uhalisia wa mambo yanayofanyika, hasa yale ambayo yanafanywa kwa hovyo. Kwa sababu rais hafanyi kila kitu, ana watendaji wanamsaidia. Sasa hawa watendaji wanaweza kawa sio waaminifu, wakawa wanajifanyia tu kwa maslahi yao. Lakini namna gani ya kumfanya rais awe na upofu, asione au madhaifu yanayofanyika kwenye hizo ngazi zingine na ofisi zingine ni kumsifia. Kama sasa hivi rais amepewa PhD ya 5 ya heshima. Sasa unajiuliza PhD inasaidia nini? Wako yani, kwa sababu kama ni yani mimi nashindwa hata kuelewa Maria bana. Mimi naomba niishie kwanza hapa kwa sababu nashindwa kuelewa. Kila siku ni PhD tunapeana tu. Mpaka sasa hivi zimekosa hadhi. Yaani wewe huwezi kubali uende uite dokta wakati na kina Msukuma na wenyewe ni dokta. Sasa kuna tofauti gani kati ya Msukuma na mtu mwingine ambaye amekwenda shule kwenda kusoma miaka yote hiyo? Utasikia tu rais anaenda kupewa shahada nyingine ya heshima. Hatukatai kupewa shahada ya heshima, lakini tupime basi hivi hizi shahada ni kweli za heshima au ni kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa? Tutarajia tuone hayo mambo ambayo ndo yanapelekea mtu apewe shahada za heshima yaanze kwanza hapa nyumbani. Tuone Wamasai kwa mfano wanafurahi kuishi maisha kulingana na utamaduni wao kwenye ardhi yao. Tuone Watanganyika wanaodai serikali yao wanaipata. Tuone kunakuwa kuna huduma bora kabisa kabisa na zenye uhakika, huduma za jamii kama elimu, maji, umeme, miundombinu na nyingine kama hizo zinapatikana kama vile hii nchi ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu na kujaliwa hizo rasilimali zilizopo. Hapo hata ukienda kumpa kiongozi shahada ya udaktari wa heshima inaonekana sio kejeli. Lakini leo rais wetu kila anapoenda wanampa shahada hizo. Wakati mwingine tuzipime hizi, wasaidizi wa rais, pimeni hizi shahada ambazo rais anapewa. Kama ikionekana zina kejeli ndani yake, zikataeni, kwa sababu sisi hatukuhitaji kuwa na rais ambaye ana rundo la ma PhD ambayo ya heshima yasiyoweza kutuletea heshima yoyote hii nchi wala maendeleo. Hatuhitaji sisi hao mashahada yao. Mbona hawajawahi kumpa shahada kwa mfano yule nani yule Roma Mkatoliki na jinsi anavyoimba, au Sugu kwa namna ambavyo ametoa mchango kwenye maendeleo ya nani ya hip hop na mambo mengine ya sanaa, mbona hawajawahi kumpa? Yaani wao wanalenga tu viongozi wa kia. Mbona hawajaenda kumpa Trump hizo degree za nani za heshima? Au hawajaenda kumpa nani yule Benjamin Netanyahu? Mbona hawajaenda kumpa? Wamekazania tu viongozi wa Afrika, wanaenda wanapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, lakini huku nyuma wanakuja kuchuma rasilimali zetu pasipo kutuonea huruma hata kidogo. Wametutesa sana hawa watu kwenye ukoloni, wametuumiza, kwenye utumwa wametuumiza. Sasa hivi wamekuja na aina nyingine ya kuja kuchukua mali zetu. Hapana, tuamke tuungane. Maria, nakushukuru sana kwa nafasi.